Yesu Kristo ni yeye yule jana
Jesus is the same yesterday, today,
na leo na milele na milele na milele, na hata badilika.
and forever, and forever, and forever. And he will never change.
Wewe ubadilike, uende huku uende huku, Yesu yeye anadumu kuwa wa milele.
You will change. You go here and there. Jesus is the same.
Hata badilika kwa sababu wewe huamini,
He will not change because you don't believe.
hata badilika kwa sababu wewe humtumaini.
He will not change because you don't hope in him. He does not change.
Habadiliki, anadumu wa milele.
He abides forever.
Jepesi ni kutubu dhambi na kuacha,
The easier one is to confess your sins and forsake.
uzima tele huko.
Abundant life is there.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Tusomee hii Zaburi yetu tena ile 146, 146.
Read for us Psalms 146.
Hujafikia mema, Bwana ndiye awezeshaye mwanadamu kufanya jambo jema.
You've not attained good things. The Lord who enables one to do something good.
Ndio Daudi akasema, Bwana tunakuhimidi wewe, ukuu ni wako na enzi na utukufu.
That's why David said, Lord, that we bless you. The greatness is yours, and majesty, and glory.
Wewe ndiye wawezesha wote chini ya jua kufanya mema.
It's you who enables all under the sun to do good.
Uwezo ni wako na enzi ni yako na utukufu ni wako.
The greatness is yours. The majesty is yours, and the glory is yours.
Utukuzwe wewe Mungu wao.
Be glorified, God of.
Tusomee kuanzia 3, Zaburi 146.
Read for us from verse 3. Psalms 146.
Msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Basi.
Put not your trust in princes, nor in the Son of Man, in whom there is no help. His breath goeth forth, he returneth to his earth. In that very day his thoughts perish. Happy is he that hath the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri ambaye
Happy is he
Mungu wa Yakobo ni msaada wake
that God of Jacob is his help, whose hope is in the Lord his God.
na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Nani huyo? Ni kwa Bwana Mungu wa Yakobo na Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka, Mungu wa baba yetu na mama yetu mwanzilishi.
Who is he? In the Lord God of Jacob, God of Abraham, and God of Isaac, God of our father and our mother, the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamfanya tumaini langu.
I made him my trust.
Fedheha nyingi, udhaifu mwingi, dhiki nyingi, lakini hayo yote nikasema niko humu humu.
A lot of shame, a lot of weakness, a lot of tribulations. But all that, I said, I'm right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko humu humu.
I'm right here.
Mpaka mama akaja akanambia, mwanangu,
And the mother came and told me, my son,
turudi kwetu, turudi kwetu kule.
let's go back to our home.
Pingilikani turudi.
Let's go back to Pingilikani.
Tukapingilike huko huko.
Let's go back to Pingilikani.
Angawa tuweza pata uzima huko.
We might find wholeness there.
Tubigirike twende huku na huku na huku, mburuba za huku na huku.
That we were there moving here and there.
Kamwambia mama, mimi hata huko kwetu vifo viko, tuzaa wengi, vijana tukabaki wawili, na wasichana nao wakabaki watano.
I told her mother, even back home, people die. You bore us, many of us, but we only remained two sons. And the girls, they remained five.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kama nikufa mama, kufa kuko kila mahali, niache hapa Mariakani.
So if it's dying, mother, death is everywhere. Leave me here in Mariakani.
Akaniambia hapa Mariakani, hapa kwako, hapa hapa kwako, hapa kumezikwa maneno hapa hapa.
He told me that here, that there are things that are buried here.
Wakati huo mama alikuwa hajaokoka.
That time my mother was not yet saved.
Maana haleluya.
My son, hallelujah.
Akamwambia mama, kufa kuko kila mahali,
I told her mother, death is there, is everywhere.
niache hapa hapa.
Leave me here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sianzi mimi kuondokewa na mwana.
I'm not the first one to lose a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Niache.
Leave me here.
Akanambia shauri yako, acha mimi niende kwetu.
And she said, woe unto you. Let me go back home.
Bas nikaamini Mungu wa
Now, I believed God of will save me.
ataniokoa, atanifariji.
He will comfort me.
Yeye hatumi jaribu kwa mtu
He does not send a trial to someone
au pima mtu kwa jambo ambalo hana uwezo nalo.
or to prove someone in something that he cannot manage.
Ayubu alipimwa hivyo maana alionekana ataweza.
Job was proved because it was known that he will make it.
Na Mungu hawezi kuleta jaribu kwako ambalo hutaliweza.
God cannot bring a trial to you that you will not manage.
Hawezi, hawezi.
He cannot.
Amen.
Amen.
Anapoangalia kipimo anajua huyu anaweza kukibeba,
When he weighs, he says, this one will withstand this.
anakupima nacho.
He proves you.
Basi mimi nikapimwa na mengi,
So he was proved in many things.
lakini nikasema Mungu wa mwanzilishi.
But I said, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho wa yote mama akasema hata mimi Mungu naye mwabudu nataka awe Mungu wangu,
At the end of it all, my mother said that the God you worship, I want him to be my God too, because I'm defeated of these tribulations.
maana mashaka yamenishinda, lakini nakuona mwanangu saa hii una amani na watoto wako.
But I see you, my son, now you have peace with your children.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nami nataka kuokoka.
I also want to get saved.
Ndio mama akaokoka.
Then my mother was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akawa mwongofu, na alikuwa na imani kubwa.
And she became a saved member. She had great faith.
Akipiga simu, mimi niko huku nina hali fulani, niombee.
When she called that, I'm here, I have this condition, pray for me. When we pray, she gets healed.
Tukiomba Mungu anakuwa mzima. Christmas moja tunatayarisha mkutano hapa, nikapigiwa simu wakati wa mchungaji Musaidi, mtumishi wa Mungu.
At Christmas, we were preparing the crusade during the time of the shepherd.
Naambiwa mamako yuko mahututi kabisa.
I was told that your mother is critical.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia mchungaji, mtumishi wa Mungu, ombea mamangu.
I told the shepherd, pray for my mother.
Akaomba, akainuka kwa jina la Yesu, akawa mzima, naye akawa amemfanya Mungu wao kuwa tumaini lake.
And he prayed. And my mother arose in the name of Jesus. She became whole. And she had made God off to be her trust.
Anasema nitaende wapi mimi?
She said, where will I go?
Na mwanangu ni wewe unayeweza kuniokoa, nawe umeamini Mungu.
And my son is you. And it's you who can save me. And you believed in God.
Sasa mimi nisipoamini Mungu atakayeniokoa ni nani?
So if I don't believe in God, who will save me?
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwamini Mungu, akamfanya yeye kuwa tumaini lake,
She believed in God. And she made God her trust.
akaponywa, akaokolewa.
She was healed. She was saved.
Aliondoka maana wakati wake umefika
She departed because her time had come
wa kurudi kwa Baba Mungu.
to go back to the Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.